Kaka, umeniambia mara ya kwanza mnapoanza kuigiza igizo hili wewe ndio ulinyosha mkono kwa walimu kwamba mimi nataka nicheze nafasi hii, lakini siku hiyo ambayo yenyewe Ijumaa Kuu ya kwanza kuigiza igizo hilo hapa parokiani haukuigiza wewe, mlimkodi mtu.
Naam. Ndio. Ni kweli. Naam.
Kitu gani ambacho kaka kimejificha hapa?
Kwa kipindi kile cha kwanza viongozi waliona mimi sitoweza kuifiti ile nafasi kwa sababu ni siku ya kwanza na ile igizo lina hisia, labda unavyoigiza mwenzako anakufuatilia jinsi gani unavyoenda na ile movie. Wakaamua nimefanya mazoezi, lakini muangalie mwenzangu siku ya tukio itapokuwa, maanake siku hiyo ni watu ni wengi maana wakaamua kumchukua kijana mwingine ambao ni mzoefu akacheza, lakini ilivyofikia miaka mingine yote nikawa nacheza mwenyewe.
Wakati ule ulijisikiaje unapoambiwa kwamba hautacheza igizo hili na wakati wewe ulikuwa una shauku na kuona unaweza, ulijisikiaje?
Nilisikia vibaya, yaani kiukweli nilisikia vibaya sana, kwa sababu kila kitu lazima mtu muandae. Siku ya mwisho namwambia hauwezi kwenda safari wakati ushajiandaa na safari, lazima roho ikuume.
Sasa nataka nifahamu, je, labda miaka inayofuata ulipata ile hamasa kama au ulikuwa bado unapata shauku kwamba naweza nisiigize tena?
Hapana, mara nyingine hiyo nilikuwa nafanya kile kitu, maana hata kuna kipindi kile watu walilaumu kwa nini umefanya mazoezi hujaigiza, lakini msimu unaoanza ule nilifanya vitu ambavyo mpaka watu wenyewe wakawa wanashangaa, je, ni huyu au ni yule ambaye tunamjua sisi?
Sasa tuseme mwaka huo unaofuata ukaanza kuigiza siku hiyo ya kwanza kabisa, Aloisi ni Yesu.
Naam. Naam. Naam.
Ile siku ulitafakarije kuanzia ile Ijumaa ambapo unajua kwamba nitaenda kucheza muda fulani, ulijiandaje siku nzima?
Kwa siku nzima nilijiandaa vizuri, kwa sababu shoku inakuja pale unapoona watu wanapozidi kujaa kanisani. Maanake katika siku ya Ijumaa Kuu Yesu haruhusiwi kula kitu cha aina yoyote, yaani kuanzia asubuhi mpaka igizo linapoisha. Ilifika saa 8 kanisa limejaa, alafu na mimi nimetumwa nipeleke vifaa vya kuigizia pale altareni, kuangalia ile kanisa yote limefurika. Nasema nitaweza, lakini nikasema Mungu, naomba uniongoze kwa sababu uliniita nikaitika na nimekuja, naomba nilifanye, na nikafanya.
Umeniambia kwenye swala la kutokula hapo, ni kweli na wewe ilibidi iwe hivyo?
Ya, kwa sababu katika igizo la Yesu napigwa sana, yaani ukila unaweza kile chakula ukakirudisha. Sasa tunatumiaga njia ile Yesu asile ili awe comfortable, anaweza akacheza bila kujisikia kichefuchefu, lakini kutikisana, Yesu anatikiswa sana. Yaani kama unavyomuona sasa hivi askari alivyo, anavyoenda kumkamata mtu, amkamate mtu kisofti softi. Wa maaskari walioenda kumkamata Yesu, hata tukiangalia katika historia, Yesu alipigika. Yaani Yesu alibondeka, Alichakazwa, yaani mpaka anafika pale Golgotha.
Alichakazwa.
Kweli unajua huyu mwanaume kweli alipigwa.
Tunaanza safari yako sasa kukamatwa sasa kama Yesu.
Naam.
Tukio gani ambalo hautalisahau kabla ya kufika Golgotha na kusulubiwa? Yaani mpaka mateso hapa ukaona kwa kweli hapa hapana, hichi kikombe baba.